God richly bless you. Tumekuwa katika wiki ya maombi. I love prayer. I teach prayer. I do prayer. I do not just teach, I also exercise prayer. I have seen that my lifeline is in prayer. Everything that you must succeed in is tied about your prayer life. I keep on telling people in the church, prayer is not an exercise. Prayer is lifestyle. If you want to see the results of prayer, you must stop praying as a duty and make prayer a lifestyle. I say, oh yes, you must stop praying as a duty. Oh, imefika saa 10. Oh, sasa saa imeenda sana. Sasa ndio hiyo. You must stop praying as a duty and begin praying as a lifestyle. The Bible says pray continually. First Thessalonians 5:17. Pray always. Make prayer a lifestyle. Jesus, the Bible saying in Luke chapter number 18, men ought to pray always without giving up. Prayer must be a lifestyle. You must learn to pray always in every situation. The Bible says, be anxious about nothing. Philippians chapter 4 verse number 6. Be anxious about nothing, but by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be known unto God. Luke chapter number 11, the Bible saying that the disciples watched Jesus as he prayed. And when the morning came, they came to him. And they told Jesus, teach us how to pray, because we see the difference between us and you is your prayer life. The Bible says in Luke chapter 6 and verse number 12 that Jesus taught in the day, and when it was night, he went up the mountain to pray. Mark chapter 1 verse number 35, the Bible says that Jesus used to wake up early in the morning before it was dawn, and he went up the mountain to pray. Hebrews chapter 5 and verse number 7, Jesus used to call upon God with the cries and the tears unto him that was able to save him from death. If Jesus prayed that he would be resurrected, brothers and sisters, we have no option. We have got to pray. Oh my Father, the Bible says in James chapter 5 and verse number 17 that Elijah, a man of like passions like us, he prayed that it would not rain, and it did not rain for 3.5 years. And he prayed again, and there came the rain. I want to encourage you today, brothers and sisters, may you make a prayer a lifestyle. May you make a prayer a lifestyle. Prayer is not a punishment. Prayer is our way of connection with our God. It is building our relationship with God. We do not just pray because we need things from God. We pray because God is a friend. God is our Father. We build our relationship with Him by relating to Him in prayer. Kwa kukaa katika maombi, kuzungumza na Mungu. The Bible says we do not know how to pray. Yaani kumaanisha hata wakati haujui utaombea nini. Just pray in the Spirit. Oh yes, for the Spirit of the Lord intercedes in us with groanings that we cannot interpret. Ndio maana tumepewa Roho Mtakatifu ili kwamba atusaidie katika maombi. Tumepewa Roho Mtakatifu ili kwamba hata wakati we are weak in the flesh, the Spirit of God can pray in us. The Spirit of the Lord can pray in us. When we are weak in the flesh, when we are weak, we do not know what to say. When we are going sometimes through very hard and difficult times that we even don't know how to pray. I know kuna watu ambao unanisikia umewahi pitia hali ngumu mpaka hata hujui hii maombi uanze wapi. Hata tunaposema tuombe, mambo imekuzunguka kiasi kwamba unashindwa, where do I begin this prayer? Do I begin with thanksgiving? Do I begin with casting the devil out? Do I begin by crying? Do I begin by supplication? Do I begin by repenting? I even don't know where to begin. Brothers and sisters, those times come that we even don't know what to do. But the Bible says when those times come, let us remember that we have given the Spirit of God. We are given the prayer of a believer, the language of prayer. The Bible says in Jude verse 12, build up your faith by praying in the Holy Ghost. Build up your most holy faith by praying in the Holy Spirit. Make a prayer your lifestyle. If you cannot pray in your language, pray in tongues. Pray, just pray. Sometimes we do not are able, we are not even able to open our mouths and pray. You can groan in the Spirit. The Bible saying that Jesus groaned in the Spirit.
You could not hear what he was saying, but there are days he could groan in the spirit. Remember the days of Hannah in 1 Samuel chapter number 1. The Bible says that Hannah, because of the pain in her heart, she was not even able to pray once isisikike. Maneno haikuwa inasikika ni nini anasema, lakini the Bible saying that Eli alimwangalia akaona midomo yake inasonga mpaka akaanza kufikiria ni ulevi, na akamwambia, mama, mbona unalewa asubuhi? But look at this woman, Anna. Sometimes we are there like Anna. There is a lot of pain in our hearts. There is a lot of pain in our hearts. Sometimes unakuta mtu ameenda kuomba hata anashindwa ataomba nini, na machozi tu inaanza kutiririka. They just begin to cry. Why? Because there is a pain in the heart. There is a groaning in the spirit that somebody does not even know what to say or how to say it. Somebody does not know how to express themselves. It is permitted, my brother. It is permitted, my sister. Hannah began to pray, but words were not coming out. Kile Eli aliona ni midomo ikisonga. Anamwambia, mama, mbona unalewa asubuhi? The woman told Eli, it is not drunkenness, master. It is not because I'm drunk, but there is a bitterness, there is a cry of bitterness in my heart. And the man of God looked at her and he said to Hannah, the prayer you are praying in this kind of heaviness, may God do according to what you have asked of him. And in 1 Samuel chapter 1 verse number 26, the Bible saying that Anna came back with carrying a child after 1 year. Na akamuuliza, who are you? Hannah anamwambia, I am the woman. I am the woman. I pray in the name of Jesus, may you return saying, I am the woman. Yule ambaye siku moja alikuja kanisani hangeweza kuomba kwa sababu ya uchungu wa maisha, na kuombea kwa jina la Yesu aliye hai. Mwezi wa tano tumeomba, wiki hii imekuwa ni wiki ya kufunga na kuomba. I pray for somebody who joined me in this week of prayer and fasting. May you return in June saying, I am the woman. I am the person who fasted and they prayed. The Bible saying that when Ezra was released to go back to Jerusalem, na akaambiwa aliye tayari aungane na Ezra warudi nyumbani. The Bible saying they reached in the valley of Ahava, na akaambia Waisraeli, let us not proceed from here without a prayer. And they settled at the valley of Ahava and they prayed for 3 days. They fasted for 3 days, wakimwambia Bwana, njia hii tunaenda hatujui tunaenda aje, lakini Mungu wewe utatusaidia. Na maandiko inasema baada ya kufunga na kuomba, Mungu aliwaongoza, aliwapitishia katika taifa na mataifa until they came back to Jerusalem. I am praying for you in the name of Jesus. Your prayers will never be in vain. Your fasting will never be mocked. Wale wanaokutazama leo and they are asking you, why do you have to fast? Why do you have to pray? I believe in the name of Jesus. One day you shall come like Eli and they say to Hannah, and you shall come like Anna and say to Eli, I am the woman. I am the woman who used to cry. I am the woman who used to seek the Lord. I tell people in the church, inapofika ni wakati wa maombi, you don't have to look at your neighbor. If you feel like crying, cry. If you feel like making noise, make noise. They do not understand what you are going through. Nobody understands you, my sister. Hata ile kanisa unaenda siku ya leo, usiende kama mtaalamu, usiende kama mtalii. Watu hawaelewi. I tell people, ikifika ni wakati wa maombi, wachana na mimi. You don't understand me. You don't know what I need from God. You don't know. Unaweza kuomba, umeweka mikono kwa mifuko, unapiga story, unapiga raundi pale. It is okay. We are not on the same level. We are not at the same place. Hatuko mahali moja, wapendwa. Wewe ukiona, mimi waambia watu kanisani, hey, ukiona hata uanze kupaka midomo lipstick, when we are praying it is okay. But I want to tell you, One day there shall be a difference between those who serve God and those who do not serve God. Hebrews chapter 11 and verse number 6, the Bible saying those who come to him must seek him diligently and they shall see the reward of him. Unapomuita Mungu mpendwa, muite kama Mungu ambaye uko na imani anaweza kukusikia. Wacha kwenda kanisani kama ni tour, wacha kwenda kanisani kama ni trip unaenda. I see people come to church as if they came for another visitor. Yeah, they will just come. When people are praying, you are looking around. When people are praying, you are looking at your watch. When people are praying, ndio unaangalia the next WhatsApp messenger. It is an abomination ya kwamba kanisani people can be chatting on WhatsApp when others are praying. Oh my Father, my God, may God have mercy on us. May God have mercy on us. Ya kwamba shetani amefaulu kutu disconnect with the source of power. Shetani amefaulu to disconnect us with the source of power. I pray in the name of Jesus, may we remember Hannah. I tell people in the church, Eli hakuhitaji kuombea Hannah. Hannah alikuwa amechange, Hannah alikuwa amejiombea, Hannah alikuwa amejaza. Kile alikuwa anahitaji tu ni neno la mtumishi wa Mungu la kumwambia enda na Mungu akutendee. Hilo neno lilitosha, kwa sababu the heart of Hannah was prepared to receive. But look at the people as they come to church, as they go to church, they are not prepared to receive. Wengine hata wawekelewe mikono hawasongi, hata nini ifanyike, they feel nothing. Hata miujiza inapofanyika wanasema huyo ni pastor alikuwa amepanga. Why? My sister, my brother, your heart is not yet plowed. Shamba lazima ilimwe ili kwamba iweze kupokea mbegu. Leo nataka nikuambie mpendwa, as you go to church, may you plow your ground. May you plow your ground in prayer. May you plow your ground in worship. May you plow your ground in repentance. Wengine tumekaa wiki mzima katika mambo machafu, mambo maovu, and yet we want to receive from the Lord. Plow your ground. Ukifika kanisani mpendwa, piga magoti, anza kutubu, maana mbegu inaweza kuanguka, lakini yaanguke kwa barabara na ichukuliwe na ndege wa angani. How is the condition of your heart this morning? I pray for you today in the name of Jesus, my Father. I pray that, Lord, there shall be a visitation today. Let the people know that there is a God in heaven and that the name of the Lord will not be blasphemed because of the believers, that the name of the Lord will not be mocked because of those who believe. Father, help us to have faith to receive from you, that we shall come with a testimony like Hannah, saying, I am the woman. Today I pray that as I end this service, somebody shall be having faith to receive from the Lord, to build up their faith and receive from the Lord in the mighty name of Jesus. Oh, my Father, my God, I've been talking this week about breaking demonic patterns. I've been going deeper in church this morning and I'll be praying for everyone. Nimepokea ujumbe zenu kwa simu wapendwa, wengine uko mbali sana, najua huwezi fika huku, but know that I am praying for you. Those demonic patterns I'm breaking. Those demonic patterns of sicknesses I'm breaking. Those demonic patterns of death I'm breaking. Breaking marriages. We are breaking those demonic powers ambazo zimekuhangaisha ndanda. You can never settle in a relationship. It is a demonic pattern. I pray for you where you are. The devil is a liar. We are breaking the neck of Satan today. He shall no longer prevail over you. He shall no longer prosper over you. If you can join me in church, we shall be having powerful moments of prayer this morning.
This day I do not have more time to preach. I have more time to pray. And I will be praying this morning because I believe in prayer. I will be praying more this morning in the church because I believe in the power of prayer. And by the grace of God, in this week of fasting, in this week of prayer, I know we are ending it today. Once we begin the month of freedom, we are ending this season or this month, the month of May. We have been in the last week of prayer and we are ending it in victory today in the mighty name of Jesus. As Ezekiel 37. Ezekiel 37. I want to conclude on this and then I shall pick it on from there in the church by the grace of God. I believe today watu wanawekwa huru. Kenya haisherekei bure. Watu wanaposherekea kwa stadium uhuru wa taifa, we are celebrating in the church uhuru wa taifa na uhuru wa maisha yetu. Yes, tunasherekea uhuru wa Kenya, pia tukisherekea madaraka ya maisha yetu. Oh my Father, my God. Ezekiel 37, the Bible saying that the hand of the Lord was on me, and he brought me out by the Spirit of the Lord and set me in the middle of a valley. It was full of bones. He led me back and forth among them, and I saw a great many bones on the floor of the valley, bones that were very dry. He asked me, Son of man, son of man, can these bones live? I said, Sovereign Lord, you alone know. Then he said to me, prophesy, prophesy. This is what we are about to do today. Prophesy, prophesy to these bones and say to them, dry bones, hear the word of the Lord. This is what the sovereign Lord says to these bones. I will make breath enter you, and you shall come to life. I will attach tendons on you and make flesh come upon you, and they cover you with the skin. I will put breath in you, and you will become to life, and you will know that I am the Lord. And so I prophesied, and as I was commanded, and as I was prophesying, there was noise, rattling sound, and the bones came together, bone to bone. My God, bone to bone. I looked at tendons and flesh appeared on them and skin covered them, but there was no breath. Then he said to me, prophesy to them breath, prophesy, son of man, and say to it, this is what the sovereign Lord says. Come on, breath, come from the four winds and breathe into the slain, for they may live. So I prophesied as I was commanded, and the breath entered them, and they came to life, and they stood upon their feet, and great a vast army. Then he said to me, Son of man, these bones, Mashakayaba, verse number 11, he said to me, Son of man, these bones are the people of Israel. These bones are the people of Israel. They say, our bones are dried up and our hope is gone. They say, our bones are dried up and our hope is cut off. Therefore prophesy and say to them, this is what the sovereign Lord says. My people, I am going to open your graves. Mazia Kayaba. I am going to open your graves and bring you up from them. I will bring you back to the land of Israel. Ah, Shakata. I will bring you back to the land of Israel. Somebody hearing me today, when we are breaking this pattern and the systems of the devil, God is bringing you back. I said to somebody hearing me today, God is bringing you back where the devil took you away from. God is bringing you back. I am not exciting anyone. I am prophesying. I am speaking the word of God. God is bringing you back. Your business is coming back. Your prayer life is coming back. Your life is coming back. Your marriage is coming back. Your hope is coming back. I pray for you today. May you receive the word of God and declare, Sasa tumekuwa tukiongea habari ya patterns za kipepo. What is the aim of the devil? Ni kukuweka katika system ambayo itakufanya uamini that is the life you are supposed to live. I've talked a lot this week, both here and also in the church. Nimekuonyesha kwa Biblia vile ambavyo shetani aliweka watu katika mipango yake mpaka inafika mahali watu wanaona ya kwamba hii maisha haiwezi kubadilika tena. But I am anointed on this Sunday to release the power of God and to somebody hearing me today, and unto somebody I'm going to meet today, to declare the word of God, to declare the word of God, to declare the word of God, that whatever the enemy has done is not final. I announce to you today, whatever the devil has done to you is not final. We know who is the author and the finisher of our faith. We know who is the Alpha and the Omega. We know who is the beginning and the end. We know who knew us before we were conceived in our mother's womb. We know who knew us before the earth was formed. We know him who calls things that are not as though they were. We know him who says where it is impossible, that with him all things are possible. I came to say to you today, your failure is not final. I came to speak to you today, your darkness is not final. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. I came to say to you that night hour is not final. Your morning is here. Thank God you are alive. The Bible saying that better is a living dog than a dead lion. As long as a dog is alive, the Bible saying there is hope for that dog because it is alive. The Bible saying there is hope for a tree that even if it is cut at the scent of the water, the tree shall grow up again. I come to tell you today, there is a scent of the water, the waters of the Holy Ghost, the waters of the Holy Spirit will make you alive again. I said to you, drink of the waters of the Holy Ghost. May you live again. May your hope come again. In the name of Jesus Christ, Son of the living God. They say our life is gone. They have lived in captivity for years and years. Wamekaa Babiloni, miaka imesonga. Kumbuka kuna manabii wa uongo walikuwa wametokelezea kina Zedekia, wakawaambia ya kwamba mkienda kule mtakaa tu miaka 2 halafu mutarudi kwenu. Lakini Yeremia alisimama akawaambia hapana, haitakuwa ni miaka 2. Mungu wa majeshi amesema kule ni miaka 70. Akawaambia kule mtakaa miaka 70, lakini hata mnapokaa kule mkae mkijua ya kwamba Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yenu, hamtakufa kule. Yeremia akawaambia in Jeremiah 29, mtakapofika kule nunueni mashamba, jengeni manyumba, vijana waoe, wasichana waolewe, msikate tamaa, maana Jehova hakuna mpango mzuri na maisha yenu. Akawaambia mkiwa kule, in verse number 13, mutaniita mkinitafuta kwa bidii, nitapatikana kwenu na nitawarejesha tena katika nchi yenu. Ezekiel alikuwa mmoja wa waliochukuliwa mateka. Ezekiel alikuwa mmoja wa wale walienda Babiloni. Ezekiel alikuwa pamoja na waliotekwa mateka. In chapter 1 verse 1 anasema ya kwamba nilikuwa nimekaa kando ya mto Kebara na nikaona maono ya Bwana, yaani nikiwa katikati, nikiwa mmoja wa wale walioshikwa mateka, bado niliona maono, bado niliona future, bado niliona siku zinakuja ambazo Mungu atafungua mbingu. Niko hapa nikuambie mpendwa, ninaona siku ambazo ni za kufanikiwa, ninaona siku ambazo ni maisha mema, ninaona siku Kenya itakuwa sawa, ninaona siku Fanikiwa. Ninaona siku ambayo maisha yetu yataendelea. Ninaona siku ambayo mambo itabadilika. My brother, don't give up. A better day is coming. Don't give up, my sister. Ninaona siku ambayo utabeba mtoto wako. Ninaona siku ambayo utakuwa na ndoa. Ninaona siku ambayo utahubiri Injili. Ninaona siku ambayo utasimama na kusema Yesu ni Bwana. Ninaona siku ambayo watoto wako wataenda chuo kikuu. Ninaona siku ambayo maisha inabadilika. Kwa watu wanaonisikia leo, nasema naona siku ya kubadilishwa maisha. Nasema naona siku kule mbele ambayo maisha inageuka. Oh my Father, my God. Yesu akamwambia Peter, Peter, nimesikia shetani akiomba apewe roho zenu awapepete kama ngano, lakini Peter nimekuombea, lakini Peter nimekuombea, utakaporejea. Oh my God, kuna siku Peter ya kwenda chini, kuna siku Peter naona ukishuka, kuna siku Peter naona shetani akikupepeta, lakini nimekuombea Peter, nimekuombea Peter, utakapoenda chini hautakufa, utakapoenda chini Peter hautazikwa. Nimekuombea ya kwamba kuna siku ya urejesho. Nimekuombea Peter ya kwamba utarejea, na utakaporejea imarisha ndugu zako. Yaani Peter, utakaporejea rejea kama ushuhuda. Oh my God, ninaona mtu anayerejea kama ushuhuda. Utaambia watu nilienda chini, lakini Jehova akawa nuru yangu. Ninaona watu leo ambao Jehova anasema siku ya urejesho ni ya kurudi na kusema ya kwamba nilikuwa nimekata tamaa, lakini Bwana amenirejesha. Ninaona akina Ayubu ambayo mambo imeenda mrama, lakini kuna mahali Ayubu 42:12 maandiko inasema na Bwana akarejesha maisha ya Ayubu na aliyoishi baadaye ikawa bora kuliko ile alikuwa ameishi. Ninasema kuna mtu Mungu anaambia kuna siku njema ambazo zinakuja mbele, utayasahau ya kale. Ah, my God, utayasahau ya kale, utasahau uchungu watu walikuweka, utasahau maumivu watu walikuweka, utasahau ya kale. Tazama, yote yanakuwa mapya in the name of Jesus. Danda, panguza machozi, kuna siku bora zijazo. Walikuona ukilia, watakuona ukicheka. Amakayaba, in the name of Jesus. Kuna mtu nasikia naambia leo, usilie tena. My God, usilie tena. Walikuona katika uchungu, leo pattern za kishetani ambazo zimekuwa zikikurudisha katika uchungu wa maisha, unajaribu kusonga lakini unarudishwa reverse. Unajaribu kuenda mbele, unarudishwa reverse. I came to say to somebody today, let God be God, let God arise and his enemies be scattered. I say in the name of Jesus, kila uchawi wanaotumia kurejesha maisha yako nyuma, let it be scattered. Kila maneno waliosema kinyume na wewe yanayokurudisha nyuma, let those ones scatter in the name of Jesus Christ. Kila sauti wanayoitoa kinyume na maisha yako, I say let those ones scatter in the name of Jesus Christ. Hazitakuwa na uwezo, hazitakuwa na mamlaka juu ya maisha yako in the mighty name of Jesus. Wanapoketi kupanga vile wataangusha maisha yako, I say in the name of Jesus, let them scatter in the name of Jesus Christ. Wanaokaa kuona vile mchungaji watapigana na huduma yako, I say prophetically, let them scatter. May God prepare a table before you in the presence of your enemies. Mama, may God prepare Waliona ukilia kwa sababu ya watoto wako, wakasema tazama, haka kamama kaliachwa, wakakuita majina. Nasema kwa jina la Yesu, waliyeita kamama, siku moja waliokudharau watakusalimia kwa heshima in the name of Jesus. My God, my God, my God. Let me prophesy to somebody today. Your life is about to change. Your life is about to take a turnaround. Let me prophesy to somebody today. Your life is about to be transformed. Watu walikaa Babiloni mpaka wakajiuzuru. Maandiko inasema Mungu akaonyesha Ezekiel maono, akampeleka kwenye bonde limejaa mifupa mikavu, akamwambia Ezekiel, hey, hii mifupa inaweza kuishi. Ezekiel anatazama, anamwambia Bwana, ni wewe, ni wewe unajua Bwana, ni wewe unajua Jehova. Je, huyu mtoto anaweza kusoma? Ni wewe, ni wewe unajua Bwana. Mungu akamwambia Ezekiel, prophesy, prophesy over these bones, prophesy over these bones, prophesy over these bones. Kuna mama naambia siku ya leo, mtoto amekuja nyumbani, amekuambia vile ameitwa punda shule kwa sababu hajashika chochote. Prophesy over that child. Mazia Kayaba, mtoto ametokelezea, amekuambia vile ameambiwa na watoto wengine ya kwamba yeye ni wa bure, kazi yake tu ni kula na kunywa shule. Prophesy mama, shika kichwa hiyo mtoto and prophesy, na umwambie wewe mtoto, you shall be great in the Lord in the name of Jesus. Unamwambia mimi tumbo yangu haikubeba mjinga, tumbo yangu haikubeba punda, tumbo yangu ilibeba mkuu wa mataifa, tumbo yangu ilibeba aliyefanikiwa, tumbo yangu haikubeba ng'ombe, ilibeba mwanadamu ambaye ataleta mabadiliko in a society. Prophesy. Prophesy, my brother. Prophesy. Speak to yourself. Hata unapoenda kanisani, go prophesy. Hautaishi kwa mtaa milele. Prophesy. Begin to declare, one day I will build my house. One day I will buy my land. Prophesy over those dry bones. Look at your children and tell them, we will not suffer forever. I prophesy. God is picking us up. God is blessing us. God is changing our lives. Prophesy. Mungu akamwambia Ezekieli, prophesy over these dry bones. Speak a word over them. This is what I gonna do today. I'm out today after a full week in prayer. I'm out today to prophesy to people's lives. Mungu anamwambia Ezekiel, hawa watu wa Israeli wamejitazama wakasema, mifupa yetu imekauka. Tumepigwa na jua Babiloni, mifupa yetu imekauka. Tumekosa kazi mwaka mmoja, askofu, mifupa imekauka. Tumelala njaa, mifupa imekauka. Tumekosa karo ya watoto, mifupa imekauka. Oh my God, wakamsahau Mungu. Nasikia Roho akiniambia kuna watu mambo ulioyapitia yamekufanya ukamsahau Mungu. Ulikuwa mtu wa Mungu, ulikuwa unaenda kanisani, ulikuwa umeokoka, ulikuwa unatumikia Mungu, ulikuwa unatoa vitu zako kwa ajili ya huduma, lakini ukapitia katika bonde nzito. Leo unajiangalia, umefika mahali ya kukata tamaa, umefika mahali ya kusema ni kama mambo haya haifanyi kazi, ni kama injili haifanyi kazi. Leo nimekuja mpendwa, nikuambie, ninajua mifupa imekauka, ninajua umetembea, wengine uliingia mahali na ukakoniwa mali yako yote mpaka ukasema tu heo, mimi siendi hata kanisani tena, mifupa imekauka.
Kuna watu mioyo yao, mioyo imekauka. Hata tukiwahubiria Injili, mioyo imekauka. Yaani moyo umekuwa kama chuma, hausikii chochote. Hata nikikaa hapa, hata nikikuwekelea mikono, wengine kwa sababu ya mapito ya dunia, mioyo imekauka. Moyo wako umekuwa mgumu kama wa Farao. Hata ukiambiwa mambo ya Mungu unasema hiyo ni mambo ya watu wasio na cha kufanya, hiyo ni mambo ya busybodies, hiyo ni mambo ya watu ambao hawaelewi. Oh, moyo umekauka. Lakini vile moyo unavyoendelea kukauka, ndio maisha inaendelea kuwa ngumu. Vile maisha moyo umezidi kuwa mgumu, ndio maisha imeendelea kuwa magumu. Bado hakuna mabadiliko. Hata baada ya kutoroka kanisa, bado maisha inakuwa magumu. Dada, hata bado baada ya kuacha kuimba kwaya, ukasema nimeimba hii kwaya miaka 5 na sijafanikiwa, vile ambavyo uliacha ndio maisha imekuwa magumu zaidi. Shetani alikuchukua akakuingiza katika patani yake. Ulimsimamia Mungu, my sister, ukiwa unamuimbia Bwana kanisani, lakini siku moja ukaona ni kana kwamba hakuna kitu kinafanyika, ukaondoka ukasema enough is enough. Ulipofika nje ya kanisa ukalakiwa kule nje kwa mbwembwe na shamla shamla, ukachukuliwa ukaitwa majina mazuri mazuri, ukawekwa juu juu, ukaitwa majina matamu matamu. Lakini tazama maisha yako leo, unaishi aje my sister? Tazama maisha yako leo vile shetani ameyasambaratisha. Tazama maisha yako leo vile shetani amekutia huzuni. Unapokaa kwa nyumba yako unaanza kukumbuka zile enzi. Wengine una nyimbo ulirekoda ukiwa unaimba, wengine tunakutana hata uko na nyimbo kwa simu yako unasema, pastor angalia, pastor angalia, nilikuwa naimba hivi kanisani, leo angalia maisha yangu vile niliokaa, nimekaa kama gari imegongwa ikapata accident, mbele na nyuma imeponda pondwa, nimegongwa size, nikana kwamba nilikuwa involved in a multiple accident. Yani hakuna mahali sijaguswa pastor, nimeumizwa kichwa, nimeumizwa miguu, hakuna mahali sijaumizwa, moyo wangu umeraruliwa pastor, hakuna mahali sijaguswa, nimeumizwa maisha yangu. Tazama kile shetani alikufanyia my sister, alikutoa mahali kwenu. Nilikuonyesha story ya Naomi vile aliondolewa kwao akapelekwa kwa Wamoabu ili shetani aweze kumnyorosa. Oh, haujui my sister, my brother, ukiwa chini ya upako wa mafuta ya Mungu kuna vitu ambavyo shetani hawezi kukuguza. Kuna ulinzi unakuwa juu yako. Haujui ya kwamba ukiwa kwa nyumba ya Mungu kuna ulinzi ambao Mungu anakuonyesha. Sasa tazama kile shetani amekufanyia, amekuweka machozi usiku na mchana unalia, anakuweka machozi kwa sababu ameharibu maisha yako. Nimekuja nikuambie mpendwa, maisha inaweza kuilikauka. Unaweza kuunaniambia pastor, maisha yangu mimi ni magumu, moyo wangu ni mkavu pastor, nimepitia mambo mazito. Wengine tumeona wiki hii mambo tunayoyapitia ni yale tuliyosababisha wenyewe, wengine yale tunapitia ni yale watu wamesababisha tukaingia ndani yake. Oh my Father, my God, kuna watu mateso yao ni yale walisababisha wenyewe, na wengine mateso yao yamesababishwa na watu wengine. Lakini nashukuru Mungu kwa jina la Yesu kwa wote wanaonisikia, iwe ni wewe ulisababisha ama uliingizwa na watu. Niko hapa mitambo ya Ujuzi Radio leo tunapomalizia wiki ya kufunga na kuomba, niseme kwa jina la Yesu, every demonic pattern over your life is breaking now. You are getting back to your place. You are getting back to where God intended you to be. You are getting back to the plan of God over your life in the mighty name of Jesus. I say again and again, you are getting back to the purposes of God. Watu wanaweza kuwa walikuchukua Jona wakakuweka chini ya maji, lakini kule ndani ya maji kumbe Jona hajakufa. Kuna Jona leo hajakufa, kuna Jona hajakufa. Oh my God, Nashukuru sana Jona. Jona wa leo unayenisikia, ninashukuru sana, maana hukukubali kufa hata ulipotenda dhambi ukachukuliwa, umewekwa kwa shimo, kwa maji. Jona, bado Mungu anakuwazia. Bado Jona, Mungu ana mawazo mema. Mama nisikie, bado Mungu anakuwazia. Uliyewahi kusimama ukimtumikia Mungu, niko hapa nikuambie, bado Mungu anakuwazia. The Bible saying the callings of God are irrevocable. The callings of God are irrevocable. Mungu hajakusahau. Shetani anataka ukae kule ili akumalize Samson. Shetani anataka ukae kule ili akuangamize. Niko hapa nikuambie, come back home. Come back home, Naomi. Come back home, Samson. Come back home in the name of Jesus Christ. Come back home. Your father is waiting for you. We are not called to condemn, but we are called to restore back. Oh, my Father, my God. Come back to your Father. Come back to Jesus. Come back to Jesus. He still loves you. His hands are still open for you, my brother. His hands are still open for you, my sister. Tumeenda, mifupa yetu ni mikavu. And our hope is gone. Waliposema matumaini yetu imeisha, Mungu akasema matumaini haijaisha. Imeisha kwa sababu ya mambo mlioyapitia. Matumaini imeisha kwa sababu ya mambo mlioyapitia. But there is a God in heaven. There is a God who is a restorer today. There is a God who is a restorer today. There is a God who is a restorer today. Let me take some minutes and pray kwa ajili ya mtu ambaye yuko mbali, pengine huwezi kufika kanisani, pengine kuna mahali pengine unaenda kuhudumu. Nataka unisikilize mpendwa, unapoenda kanisani mahali unaenda, nataka nikutangazie siku ya leo, patani zote za shetani hazina uwezo juu yako tena, na kuombea matumaini yako yarejee. Mifupa yako unayeniambia pasta, mifupa yangu ni mikavu. Wewe ambao umepitia mambo mazito mpaka roho yako imekuwa kavu tena ngumu, roho yako imekuwa kavu tena ngumu, roho yako imekuwa kavu tena ngumu. Hata unapojiangalia unauliza, what am I here for? Ukisikia hata mtu amekufa mahali unauliza, si mimi ningekufa tu. Yani umejikosea maana katika maisha, umekosa matumaini katika maisha, umejikosea haja ya kuishi ndanda yangu. Hata unaposikia leo ya kwamba kuna mahali tunajipanga ili tuende maombolezi, unakaa unauliza, si ni mimi tu ningeenda, mbona ni mimi nimeachwa? Kwani nimeachwa kufanya nini? Yani umekosa matumaini katika maisha, umekosa raha katika maisha kwa sababu ya mambo ulioingia ama mambo ulioingizwa na watu. Leo niko hapa niombe mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliyetuma ujumbe wako wiki hii, wewe uliyetuma ujumbe wako wiki hii ukiniambia, askofu, nivunjie hizi patterns za maisha yangu, nivunjie hizi demonic patterns za maisha yangu. Wewe uliyetuma ujumbe wako na kutangazia kwa jina la Yesu, may those patterns break now. May you see a new dimension of life. Tunapoanza mwezi wa Juni, Baba yangu, ninakuomba watu ambao wameamini neno lako, watu ambao wamesikiliza neno lako, ninakuomba my Father, my God, let them be restored, let them be restored, let them be restored, let their hopes come back. I pray for somebody today. Matumaini yako yamepotea, matumaini ya kupona yamepotea, yani umepitia madawa, umepitia maumivu mpaka matumaini ya kupona imepotea. Leo natangaza kutoka Ujuzi Radio ya kwamba receive your hope again. May those bones live. May those bones live again. May those bones live again. May those bones live again. Mahali pana kuuma mpendwa, weka mkono wako juu ya hiyo mguu. Natangaza may that bone live again. Natangaza hiyo mgongo makayabo be healed in the mighty name of Jesus Christ. Natangaza hiyo kifua iliyofungana be healed in the mighty name of Jesus Christ.
Be healed in the mighty name of Jesus. Be healed in the mighty name of the Lord. Whatever is impossible with man is possible with God. Receive your healing now in the mighty name of Jesus Christ, Son of God. It is well. In Jesus' mighty name. I pray for you, my brother, my sister, where you are. May you celebrate the freedom of God. May you celebrate the life that is in Christ Jesus. Uko pale haujaokoka, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Leo nakukubali Yesu we Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. In Jesus' precious name, we are praying and believe. May God bless you. God keep you. God multiply you. Nina.